Wa Mungu, ndoa sio shela, ndoa sio maua, ndoa sio viatu, ndoa sio sura, ndoa sio pete. Ndio maana unakuta watu wengi wamevaa mashera, wamegharamia mimaua, lakini amekaa mwezi mmoja, hiyo ndoa imeshakuwa moto. Hiyo ndoa haikaliki tena, kwa sababu huyo mwanamke unaye kwenda kumchukua au huyo mwanaume unayetaka ukaishi naye ana tabia yake na una tabia yako. Kwa hiyo ukitaka kuwa na ndoa nzuri, jua kabisa, cha kwanza sio shera, cha pili sio maua, wala sio harusi kubwa ya kifahari. Ndoa ni kuwa na Mungu. Huyo mwanaume, huyo mwanamke ana mtazamo gani kuhusu Mungu? Ana maisha gani? Ukiangalia nyuma yake, kabla ya kuolewa, kabla ya kuchumbiwa, alikuwa na maisha gani? Hiyo ndio itakuwa ndoa nzuri. Ndoa ni mtazamo sahihi katika Mungu. Kwa ndoa usije ukasema yani mimi nimeolewa, yani harusi yangu ilikuwa ya kifahari, pete sijui nimevaa 70,000, yani ua lenyewe alilonunulia mpenzi wangu huyo mme wangu, yani amenunua ua la 25,000 sijui la ngapi. Nakwambia ndoa sio maua. Hayo maua utayavua, hiyo pete utaivua. Ikishaanza huo mchaka mchaka humo ndani, haya yote hayana kazi. Si unaona? Haya yote hayana kazi. Ndoa ni kuwa na Mungu kwanza. Huyo mwanaume, huyo mwanamke ana mtazamo gani? Ana kusudi gani? Mkikutana mchochee lile kusudi ambalo Mungu amewaacha nalo hai.